Kila kiumbe kinachoishi duniani hatima yake iko wazi, inaeleweka kwamba ni kifo. Lakini ajabu, watu wengi sana tuna hofu na hatima yetu, na maanisha kifo. Kila mtu ana wasiwasi sana kuhusiana na kifo. Hakuna ushahidi unaoeleweka juu ya maelezo yanayohusisha kifo, japo watafiti mbalimbali wa masuala haya wamejaribu kuzungumza ama kuelezea mambo mbalimbali yanayohusisha kuhusiana na kifo. Lakini pia tumesikia watu wengine wakisema ubongo wako unafanya kazi ndani ya masaa 24. Kwa hiyo kuna stori nyingi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na kifo cha mwanadamu kinapotokea. Lakini leo kwenye chaneli yetu nitajaribu kukwambia nadharia zingine ambazo zimegunduliwa na zinaaminika kutokana na utafiti ambao umefanywa na watafiti tofauti tofauti kuhusiana tu na imani ambayo binadamu inatakiwa tuwe nayo ama tufahamu kuhusiana na kifo. Ungana nami uweze kujua. Lakini kubwa la msingi, usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata mambo kama haya kila wakati. Kuna nadharia inaitwa Quantum Immunity. Hii ni nadharia ambayo ipo ulimwenguni. Kuna malimwengu nyingi ambazo zipo tofauti na huu ulimwengu sisi ambao tunaishi. Kupitia nadharia hii inasema kwamba unapokufa mwili unajigawa mara mbili katika ulimwengu tofauti tofauti, ambapo mwili usiojitambua unabaki katika ulimwengu halisi na mwili unaojitambua unaenda katika ulimwengu mwingine. Lakini mwili usiojitambua na mwili unaojitambua ni mwili gani? Mwili usiojitambua ni pale tu unapokufa, ule mwili tunaobaki tukiulilia, tukiuaga, ule ndio mwili usiojitambua. Lakini mwili unaojitambua tayari mapema unapokata roho unakuwa umeshaondoka. Ndio maana umesikia nadharia zingine zinasema roho inaishi, na huo ndio ukweli wa mwili unaojitambua na mwili usiojitambua. Na mwili unaojitambua ukiondoka kwenda ulimwengu mwingine, huko utaishi, lakini hautakuwa na uwezo tena wa kurudi kwenye ulimwengu halisi, ulimwengu huu ambao tunaishi, na ndipo ulipobaki mwili usiojitambua. Lakini ulishawahi kusikia kwamba kuna watu wasiokufa, wao wanaishi milele? Basi kuna nadharia ambayo inasema kwamba kuna watu wasiokufa, watu hawa wanaishi milele, ambapo nadharia hii inasema kwamba wanaume wote ulimwenguni ndio watu wanaoweza kuishi milele pasipo kifo, lakini endapo tu kama wataweza kutumia 50% ya ubongo. Na ina maana kwamba binadamu kipindi chote cha uhai wetu hatujaweza kutumia hata 50% ya ubongo wetu katika maisha yote. Na kama ikitokea binadamu tumeweza kutumia ubongo wetu kwa 50%, basi hiyo itakuwa ni nafasi kubwa sana ya kuweza kukwepa kifo ambacho kimekuwa kikitumaliza watu wengi sana duniani. Lakini pia kupitia nadharia hii kuna watu ambao wanaamini pindi unapokufa roho yako inauacha mwili na kwenda kuingia kwenye kiumbe kingine ama kitu kingine chochote. Na hii kwa ushahidi usioaminika imekuwa ikitumiwa kwenye Ulaya miaka ya zamani kwamba ndugu zao wanapofariki walikuwa wanawekewa alama sehemu yoyote ya mwili wake na baada ya hapo anazikwa. Lakini kukiwa kuna taarifa yoyote kuhusiana na mtu kazaliwa ama mwanamke kajifungua mtoto, basi kuna taarifa inatolewa kijijini ama sehemu husika, watu waende kumkagua mtoto huyo aliyezaliwa kama atakuwa ni ndugu yao aliyeweza kurudi kwa mara nyingine, kutokana tu na ile alama ambayo waliiweka kwenye mwili wa marehemu. Na inasemekana pia nadharia hii imekuwa ni nadharia ambayo kwa baadhi ya watu tu ilikuwa inazaa matunda na walifurahia kuwaona ndugu zao kwa mara nyingine. Lakini pia kwa wakati mwingine inasemekana kwamba roho hizi zilikuwa zikiwaingia baadhi ya wanyama ambao wanawafuga hapo nyumbani. Na hii pia jamii ya Wahindu ni moja kati ya jamii ambayo inaamini maisha hayo kwamba wao wanaishi milele, hawafi, na hata kama ikitokea wamekufa, basi roho zao zitaenda kuwaingia viumbe wengine, wanyama wanaowafuga kama ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Hakika haya mambo ni ya ajabu, yanashangaza na yanaogopesha kweli kweli. Ila ni lazima tujue ukweli juu ya haya mambo ambayo yanazungumzwa kila siku kuhusiana tu na vifo, japo kuna watafiti wengine walishawahi kusema kwamba Hakuna yeyote anayejua taarifa kuhusiana na kifo. Ndio maana usiku unapolala kuota ndoto, ukiota unakufa, unashtuka pindi tu unapokwenda kuzikwa. Ina maana mwili wako na ubongo wako haujui chochote kuhusiana na kifo chako. Hivyo hii imebaki ni juu yetu kuchekecha akili zetu, tuamini nini? Japo maandiko kwenye vitabu vya dini yanazungumza ukweli kuhusiana na kifo na ufufuo wa wanadamu wote waliopo ulimwenguni, kutokana tu na kusubiri ile siku ya mwisho ambayo imekuwa ikihubiriwa na madhehebu tofauti tofauti duniani. Hili ni moja kati ya somo ambalo nimeamua kukuletea leo ili uweze kuelewa kuhusiana na kifo chako, ni nini kinatokea ukifa, na ukifa unakwenda wapi ama unabaki wapi. Asante sana kwa kusikiliza na kwa kutazama chaneli yetu.